Kukuomba kiti chako kutumia kanuni ya 64(1)(a), ambapo ningependa uweke useti position kwa maana ya kwamba kanuni hii ambayo imekuwa ikitumika kwa upande wa wabunge ambao wamekuwa ikisemekana wanatoa taarifa za uongo bungeni, basi iwe applicable pia upande wa mawaziri ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitoa taarifa za uongo na hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia tu Wizara ya Nishati peke yake kuna mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiahidiwa na mimi nayahesabia kama ni ya uongo kwa sababu yameshindwa kutekelezeka. Mwaka 2016 mwezi wa 11, Waziri wa Nishati alipokuwa akijibu swali ndani ya Bunge, swali langu ambalo nilikuwa ninahoji kuhusiana na uzalishaji wa ujenzi wa miradi ya uzalishaji wa umeme wa upepo, aliahidi kwamba kufika mwaka 2017 mwezi wa 4 miradi hiyo ujenzi wake utaanza na utakamilika mwaka 2019. Lakini mpaka hivi ninapozungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna taarifa yoyote ambayo inaonyesha wamekwama wapi. Ni miezi 30 mpaka sasa hakuna kinachoendelea. Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2018 alisimama AG humu ndani akaahidi, baada ya hoja yangu ya mikataba mibovu ikiwemo mkataba wa Songas, akasema ndani ya miezi miwili kuanzia mwezi wa 5, kwa maana ya mwezi wa 7, mikataba yote itakuwa imeshafanyiwa review. Lakini mpaka kufikia hivi sasa ni takriban mwaka mzima, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna ambacho kimefanyika. Mwaka 2018 mwezi wa 11, bunge la mwisho, aliyekuwa waziri wa madini wakati huo alisimama kutoa taarifa bungeni kwenye hoja yangu ambayo ilikuwa inahusiana na taarifa kutoka TEITI, taarifa ya 8 iliyokuwa inaonyesha kuna upotevu wa fedha bilioni 30.5. Akaahidi akasema kwamba ameshapeleka taarifa kwa CAG na kufikia mwezi wa 12 taarifa itakuwa iko tayari, lakini mpaka ninapozungumza sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, hata kwenye kamati tu taarifa hii haijapelekwa, na hapa bungeni kwenye hotuba sijasikia taarifa ya namna hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivi kwa sababu gani? Ni muhimu tukajenga heshima ya bunge hili na mawaziri wanapokuja humu ndani wajue kabisa wanazungumza na Supreme Organ of the State. Lakini pia ni vema, Mheshimiwa Naibu Spika, tukajua kwamba moja ya vitu ambavyo vina test credibility ya bunge hili ni pamoja na masuala kama haya, kwa sababu hizi ni sensitive issues, lakini ni mambo ambayo yanakuwa yanakosa majibu kutoka serikalini. Na ninajua na tunatambua kwamba kuna kitengo hapa bungeni ambacho kinahusisha masuala ya kufuatilia ahadi za serikali na wanalipwa mshahara mzuri sana. Nashindwa kuelewa wanafanya kazi gani, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa niende kwenye hoja nyingine kuhusiana na TEITI. Natamani kujua na ninahitaji kujua serikali ina mpango gani na TEITI. TEITI ambapo wote tunajua kwamba ni taasisi ambayo inahusiana na masuala ya uwazi na uwajibikaji. Serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, imeifanya TEITI kama kamradi kake, na wanasahau kwamba TEITI wana wajibu mkubwa sana katika taifa hili ya kuhakikisha kwamba public inakuwa aware na masuala mazima ya matumizi ya rasilimali zao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema serikali ikatuambia kama haioni umuhimu wa TEITI, basi ni muhimu mkajiondoa kwenye umoja wa mataifa. Kwa ninavyofahamu na ninavyoamini, kwa serikali yoyote ambayo imekuwa ikijipambanua kwamba yenyewe ni serikali inayopinga ufisadi, kwenye mamlaka au taasisi ambazo zinakuwa zina influence transparency, zinaunga mkono kwa kiwango kikubwa sana. Nashindwa kuelewa ni kwa nini serikali inashindwa kuunga mkono swala hili la TEITI na kuisaidia TEITI. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka kufikia Februari mwaka 2019 TEITI hawajapata pesa yoyote. Taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya TEITI ya mwaka 2016 17, 17 18 zimebaki kwenye madraw eti kwa sababu TEITI haina mratibu. Ni mambo ya aibu kabisa mamlaka kubwa kama hii kukosa mratibu mpaka sasa hivi. Lakini cha ajabu, mmewahamisha kutoka Dar es Salaam ambapo walikuwa wanakaa kwenye ofisi kubwa, jengo kubwa. Mmewahamisha, mmewaita hapa Dodoma, wanakaa kwenye vyumba viwili vidogo, vinawafinya kiasi kwamba hata taarifa wanashindwa kuziweka kwenye sehemu husika. Mheshimiwa Naibu Spika, Ninaiona haja ya sisi wabunge na serikali kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho kwenye sheria ya uwazi na uwajibikaji ya mwaka 2015 ili kuipa TEITI nguvu na mamlaka ya kusimama yenyewe kuwa huru kimiundo na kimfumo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia nigusie suala la bomba la gesi. Bomba la gesi la kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam. Moja ya sababu kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ya watu wengi kushindwa kununua gesi TPDC, moja ya sababu ni kwamba gharama za ujazo wa bomba ni kubwa sana. Na kuna taarifa, kwa sababu ambayo nashukuru kuyaweka wazi, kuna taarifa inasemekana kwamba gharama halisi ya bomba la gesi na gharama tunayolipa kuna ziada ya dola za Kimarekani milioni 400, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa tukulipa gharama zote hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ndio sababu kubwa inayopelekea mpaka gharama ya gesi inakuwa kubwa. Naomba kupitia bunge hili tukufu, Mheshimiwa Spika, na hii nitaishikia shilingi, serikali iunde timu ya wataalamu kwenda kuchunguza gharama halisi ya bomba la gesi, lakini pia wachunguze mkopo ambao tumepewa kutoka China, Exim Bank. Mheshimiwa Naibu Spika, na bahati nzuri sana huu mkataba uko very clear. Mkataba uko clear kwa maana ya kwamba wanasema hivi, ikitokea kwamba Tanzania tumeshindwa kulipa hili deni, tujue kabisa kwamba gesi yote inayopatikana Mtwara inakwenda kwa control na China na bomba la gesi lenyewe. Na hii haitakuwa maajabu kwa sababu hili swala limefanyika Sri Lanka, limefanyika Zambia. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mambo ambayo kama hatuwezi kuwa makini tunaweza tukajikuta tunapoteza rasilimali muhimu sana katika taifa hili. Bomba la gesi ambalo linafanya kazi kwa 6% tu na tumetumia mkopo mkubwa kiasi hicho kwa ajili ya kulijenga. Mheshimiwa Naibu Spika, inaonyesha namna gani ambavyo kama serikali tunafanya mambo mengi kwa kukurupuka bila kutafakari na kuwa na business plan. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja ya kambi rasmi ya upinzani bungeni na kushukuru sana.